Mwanaume, usije ukasema sikukwambia. Utaratibu ambao unauweka kwenye maisha yako mwanzoni tu mnapoingia kwenye maisha ya ndoa kati yako wewe na mke wako, hivyo ndivyo mwanamke atakavyokuzoea. Sasa hivi wewe umemzoesha mke wako, anashika simu yako, unashika simu yake, anaijua password yako, unaijua password yake. Usije ukaja kubadilisha huo utaratibu kwenye maisha yenu, hamtoelewana. Ndoa yenu itakuwa na migogoro sana kipindi unataka kubadilisha huo utaratibu. Isije ikafika kipindi ukaanza, oh, sasa hivi kila mtu abaki na simu yake, simu ni privacy ya mtu, mimi nimegundua hii simu inatugombanisha sana, naomba kila mtu abaki na simu yake. Hamtoelewana. Mke wako anajua kabisa password yako, anaijua, eti inafika kipindi unaanza kubadilisha, unaweka password nyingine tofauti, hamtoelewana. Migogoro itakuwa ni mikubwa sana. Usiseme sijakwambia. Tengeneza utaratibu ambao unajua kwa maisha yetu yote tutaishi hivi. Tengeneza kitu ambacho unajua hautokuja kukibadilisha kwenye maisha yenu, ambacho unajua ni utaratibu, kwa sababu hiyo simu tu ni kitu kidogo sana, lakini kinaweza kuja kuanza kuleta shida mbeleni huko pale utakapoanza kubadilisha utaratibu. Mimi nakwambia hizi simu zina mambo mengi sana. Yaani hilo tusipinge. Simu zina mambo mengi sana. Sasa hivi dunia inaenda kasi sana, mambo yamebadilika. Kaka yangu, una namba ya muuza chakula. Huyo muuza chakula wewe lengo lake ni kumpigia tu simu akuletee chakula. Mara yule dada anaanza kujitumisha, mara huyo dada anaanza kujitumisha message za kujitongozesha kwako. Najua wanaume mnanielewa. Sasa hivi wanawake wanajiachia mno, yeye kukuita baby ni swala dogo. Mara anakuomba hata mkutane, anafanya nini? Haya, mke wako ndio mpekuzi ambaye anaijua password yako. Kila siku anashika simu yako, anapekua. Mara amezikuta hizo message. Ugomvi unakuwa mkubwa. Mimi sitaki kusema kuna wakati unakuwa umesaliti. Naweka tu mifano ya kawaida ili unielewe. Inafika kipindi mke wako anaziona hizo message, alafu yeye sio yule mwanamke muelewa. Yeye kila kitu anajaza kwenye usaliti. Hawezi kuelewa kwamba dunia sasa hivi ikoje. Unaona tayari mke wako kuona hizo message imekuwa ni mgogoro mkubwa kwenye ndoa yenu. Unaamua sasa hapa ngoja nibadilishe utaratibu. Ah bwana, kila mtu akae na simu yake. Hamtoelewana. Huwezi kuamini, mtagombana sana na ataomba hata ushauri kwa watu. Mimi mume wangu tulikuwa tunaishi vizuri, lakini sasa hivi naona ghafla amebadilika, simu yake tena ameanza kuficha. Hata kama wewe unajua ufichi kwa sababu ya usaliti. Unajua kwenye jamii watu wanapendaga sana kuonekana kama hizi simu wanaume huwa mnazificha kwa sababu ya usaliti tu. Wakati mwingine ni mazingira kwamba unakuwa una mwanamke sio muelewa. Anaweza akakiona kitu kidogo hata ukimuelezea asikuelewe. Ndio maana mwingine unaamua kwamba hii simu bora tu mke wangu asifanye nini? Asishike. Sasa ulishamzoesha, utamtoeje huko kwenye yeye kuizoea simu yako? Kuna wengine wananielewa kwa sababu ameshapitia hili. Kwa hiyo mwanaume, mimi nakusihi sana, usitengeneze kuzoeleka na mke wako, utakuja kunishukuru. Mimi nakwambia utakuja kunishukuru. Kuna watu ndoa zao zinapitia migogoro kwa sababu ya wake zao kutokuwa waelewa, kwa sababu ya wake zao kuona vitu vidogo tu ambavyo kiuhalisia havina hata ukweli wowote. Una mwanamke ambaye hawezi kukuelewa, utamuelezea vipi akuelewe kwamba huyo ni dada tu wa chakula alikuita wewe baby? Mwingine sio muelewa, hajui sasa hivi kama wanawake huko nje wanajitongozesha, hiyo habari hana. Unakuwa ni mgogoro mkubwa. Mimi natafutwaga na mwanamke ananiambia, dada, mimi nilizoea simu ya mume wangu nashikaga, lakini saa hizi ameanza kuficha, hicho kitu kinaniumiza sana. Sasa unamshangaa mtu, hivi simu ni ya nini sasa? Inasaidia nini? Mbona uaminifu uko ndani ya mtu, mtu hakuelewi. Mimi sitaki kuambia watu kwamba simu sijui ya mume wako ni kituo cha polisi, no, ila tu hizi simu zinakuwaga na mambo mengi. Wakati mwingine mume wako anaweza kawa hahusiani na mtu, lakini yule mtu akaanza kujilegeza. Sasa hivi wanawake wanajitongozesha. Sasa je, wewe una moyo wa kumuelewa mumeo? Kumbe kichwani mwako ulishajazaga tu mwanaume ukimkuta na message ni msaliti. Haya, utakuja uelewe vipi? Na mwingine ndo akishaona hayo mambo yameleta migogoro, anaamua kila mtu akae na simu yake. Mwanamke wako hatakuelewa kaka yangu, hata ungeelezea kwa kiasi gani hawezi kukuelewa. Umemuoa mke wako sasa hivi, mwanzoni umemzoesha wewe ni mwanaume wa saa 12 nyumbani, saa 12 nyumbani, eti mmeishi mwaka mmoja, amejifungua, amepata na mtoto, ndio unaanza mimi sasa hivi napitia kwenye mpira, naenda kuangalia mpira, nitarudi saa 3, saa 4, nitarudi saa 5. Ugomvi wake ni kama umelala nje. Sijui unanielewa? Yaani mtakuwa mnagombana huwezi kuamini. Mwanaume, usitengeneze utaratibu wa mwanamke kukuzoea kwenye kitu ambacho unajua hiyo sio lifestyle yako. Mimi nakwambia ukweli, tengeneza lifestyle yako mke wako aizoee mapema ili kuepusha migogoro huko mbeleni.
Kuna watu leo hii hata wakirudi kwenye nyumba zao saa 6, saa 7, wake zao hawaoni shida kwa sababu walishawazoea waume zao, wanajua hii ni tabia ya kawaida ya mume wangu. Wakati mwingine sio kwamba sizungumzii yule anayerudi kila siku, nazungumzia yule ambaye ana dharura kwamba siku moja anaweza kapitia kaangalia mpira, mpira ukamnogea karudi saa 6. Kuna wanawake wameshazoea kwa sababu anajua mpira ni starehe ya mume wangu. Lakini kuna wewe umemuoa mke wako, unamuonyesha wewe ni wa saa 12 nyumbani, saa 12 nyumbani. Kesho utakujaje kumtoa huko umwambie kwamba wewe kinachokurudisha usiku nyumbani ni mpira? Mke wako hawezi kukuelewa. Ndio ataanza kuja na sentensi, mimi nilikuwa naishi na mume wangu vizuri, nilipopata mtoto wa kwanza ndio akaanza kubadilika. Mume wangu akaanza kurudi nyumbani kwa kuchelewa, anatafuta sababu nisizozielewa, mara aseme niko mpirani. Lakini nikwambie hivyo vitu ni vya kawaida, watu wanapitia kweli kuangalia mipira. Lakini mke wako wewe hatakuelewa kwa sababu wewe umemzoesha. Mwaka mzima amezoea unarudi saa 12. Kwa hiyo ataanza kusema ina maana huo mwaka mwingine wewe ulikuwa upendi mpira? Hapo ndio jibu utakuwa nalo wewe kichwani. Unajijua kabisa wewe upendi kukaa nyumbani ukaangalia mpira, unapenda kwenda kwenye mabanda ya mpira, ukutane na wanaume wenzio mshangilie hivyo. Muonyeshe mke wako mwanzoni azoee hiyo lifestyle mwanzoni. Usimuonyeshe mwanamke kitu ambacho unajua sio tabia yako. Mwanaume, mwache mke wako akuzoee kwenye tabia yako ili hata mnapoendelea kuishi kusiwe na migogoro huko mbele. Usitabirike kwa mkeo. Ukitabirika mtagombana tu, mimi nakwambia ukweli. Wewe umemzoesha mkeo, yani kila kitu unamuelekeza, kila kitu unamsimulia. Siku ukianza kuwa na vitu vya siri ambavyo unanyamaza kimya, unataka ufanye 1 2 3 ndio uje umshirikishe, mtagombana. Jitahidi kuishi na mke wako kwenye utaratibu ambao unajua huu utakuwa ndio utaratibu wa maisha yetu. Wanawake tuna tabia ya kuzoea, mtu anazoea kitu anaona kabisa mume wangu ni mtu wa hivi. Ikifika mahali mtu ukianza kubadilisha utaratibu, mtu anaanza kupaniki, anaona haiwezekani. Na pia mwanamke, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Hawa wanaume na wao ni binadamu, ni watu wazima, wana akili timamu. Usitake kulazimisha mwanaume aishi kwenye utaratibu unaotaka wewe kwenye kila kitu. Huyo naye ni binadamu huru, ana akili zake timamu. Kama anapenda kwenda kuangalia mpira siku moja moja, mwache mumeo aende dada. Wewe kuingia kwenye maisha yake isiwe sababu ya mume wako kushindwa kupata uhuru. Unambana mume wako anashindwa hata kupumua. Kila akisema aende huku unakuwa ni ugomvi. Akikwambia yupo kwenye mpira, hapana, umetoka kwa wanawake zako. No, wakati mwingine mume wako hiyo ndiyo starehe yake. Sasa kwa nini anapenda kwenda kuangalia nje? Mbona ndani kuna mpira? Sasa dada yangu, kweli mume wako akae angalie na we mpira? Ukae uanze kumuuliza yule mwenye pua iliyochongoka ni nani? Yule aliyevaa jezi nyekundu ni nani? Mume wako anatamani awe na mtu wa kushabikia, wanashabikiana kwamba huyu ni wa timu pinzani. Sasa yuko na wewe ambaye hata unachagua tu timu kwa rangi kwamba hawa wenye rangi nyekundu ndio mimi, mimi ndio niko upande wa hao. Hainogi. Umekaa na mume wako anashangilia, unamshangaa. Wewe sio vitu vyako. Mwanaume anapenda kuwa na mtu mwenye vibe ambaye hata anajua akikaa huko kwenye banda la mpira wanaposherehekea ushindi wako wengi. Mbappe, watu wanasherehekea. Amekaa na wewe akisema Mbappe, tena baadaye anakuonyesha Mbappe ni yule pale. Mnakaa kidogo unaanza kuuliza, hivi umesema Mbappe ndiyo yupi? Mwanaume unamkata stimu kabisa. Ndio maana wanaume wanapenda kwenda kukaa na wanaume wenzao. Wa have fun huko, waangalie mpira huko, washangilie, arudi nyumbani na amani yake. Lakini wewe unataka umbane mume wako. Dada, mpe uhuru mume wako, ni mtu mzima huyo. Kwani kigezo cha kurudi nyumbani mapema ndio kuonyesha kwamba mwanaume ni mwaminifu? Sio kweli. Mwanaume anaweza karudi saa 12 nyumbani na bado akawa ni mzinifu vizuri tu. Uaminifu uko ndani ya mtu. Uaminifu hakuna, hauko kwenye namna ambavyo mtu anaishi, eti kwamba kwa sababu anarudi saa 3 ndio umjaze kwamba ni msaliti. Kwa sababu sijui kuna siku alirudi saa 6 akakwambia alikuwa kwenye kombe la dunia kwamba ndo alikuwa kwa mwanamke. No, wakati mwingine ni kitu ambacho mume wako ana mapenzi nacho. Elewa kwamba unavyoingia kwenye maisha ya mumeo na yeye alikuwa na maisha yake kabla ya wewe kuingia kwenye maisha yake. Kwa hiyo jua kwamba kile kitu alichokizoea kukifanya aendelee kukifanya. Dada yangu, ulikuwa unaishi na mumeo, mnashikiana simu, lakini kuna kipindi wewe unajijua ulianza kucomplain sana. Ukiona kimeseji hakieleweki, mumeo anakaa na kuelezea, wapi, umuelewi. Na vile ulikuwa una rafiki yako wa kushia naye, nilikuta message kwenye simu ya baba Ikram, message ilikuwa inasema baby, eti akaniambia yule ni mdada wa chakula, sijui nini na nini. Rafiki yako anakwambia hapana, nakudanganya. Wote hamjui sasa hivi dunia inaenda wapi. Ila mngejua mngekuwa hata mnasikitika. Sasa hivi wanawake wanajitongozesha sana kwenye simu za waume zenu. Ni vile nyinyi hamko friendly na waume zenu ndio maana hawawaambii. Lakini wanaume walio wengi Wanajua hii michezo. Sasa hivi mtu anaweza akamuita baby, my love, mume wangu, na wala hata mume wako asiwe na muda naye, na wala hajawahi hata kumtongoza. Huwezi kuamini. Yaani mume wako huyo mwanamke anayemwita baby, sijui mume wangu, sijui my love, sijui naomba tukutane, hajawahi hata kumtongoza. Mwanamke ndo anamtongoza mume wako. Sasa wewe ni kichwa maji. Ulikuwa sio muelewa, ndio maana mume wako anaanza kubadilisha hiyo lifestyle, kwa sababu ameshagundua wewe na yeye hamwezi kuelewana. Hata akikwambia mke wangu hizi message hazihusiani na 1 2 3, anajua huwezi kumuelewa. Ndio maana anaona njia ya pekee hapa ya kuepusha migogoro ni afadhali kila mtu abaki na simu yake. Ndiyo uhuru alikupa, lakini uhuru wenyewe ulishindwa kuutumia dada yangu. Ukaanza kucomplain, ukawa sasa hiyo simu unaifanya ni ya kwako, kila siku unataka utoe password, kila siku ukague. Mwanaume akaanza kuona anakosa uhuru, anakuwa kama mtoto. Ana vitu vyake vingine private hata sio vya mahusiano, Vitu vyake vingine private ambavyo anavifanya yeye kwa siri, ambavyo anajua atakushirikisha mbeleni. Sasa wewe unapeleleza kila wakati, anaona utaanza kuona hivyo vitu. Pengine mume wako amejiagizia gari huko kwa siri, anataka afanye surprise, Wewe kila siku unashinda kwenye simu yake. Hana hata uhuru. Dada yangu, simu wala hata haiakisi uaminifu wa mtu. Mimi nakwambia ukweli. Tena sasa mwanaume hata usije ukajihangaisha kufuatilia simu yake. Anaweza akakupa hiyo simu na akawa na simu nyingine, itakusaidia nini? Wewe angalia namna mtu ana behave kwako. Mume wako anakupa heshima gani? Mume wako anakupenda, mume wako anakuhudumia, mume wako anakutimizia mahitaji yako, mume wako anakuvunjia heshima? Hapana. Shida yako ni nini? Angalia mume wako wewe na yeye mnavyoishi. Mbona mwanaume akianza kuwa na mambo mengi utamjua tu. Wanaume hawawezi kujificha. Mtu yeyote tu anavyoanza kuhamisha hisia zake utamjua tu. Sasa wewe kila siku unataka ushinde kwenye simu yake, ujue nani alimpigia, ujue alichati na nani. Hayo sio maisha. Ndio maana wanaume wanachoka, anaanza kuona hayuko huru. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo dada yangu, weka ujiulize swali, kwa nini mume wako alikuwa anakuachia uhuru kwenye simu yake, sasa hivi ameamua kukukataza wewe? Kabla hujaanza kulaumu, oh mimi labda sasa hivi amebadilika na michepuko. Tusifike huko. Kwa nini mara ya kwanza mume wako alikuruhusu wewe unashika simu na sasa hivi akaona hapana, usiwe unagusa? Kuna kitu nyinyi mlipishana. Alikuta wewe una complain sana, akaona tu hiyo simu inaleta ugomvi, akaona hiyo simu inaondoa amani ndani ya nyumba, akaamua tu kwamba bora kila mtu abaki na simu yake, kwa sababu wewe sio muelewa. Hata akikuelekeza kitu huwezi ukamuelewa. Wewe unajazaga tu unakofikiria wewe kwamba huyo ni mwanamke wake. Akikwambia kwamba huyu ni mdada tu wa chakula, mimi hata sina hata lengo naye wala hata sijawahi kumtongoza, huwezi kumwamini mume wako. Dada, kama huwezi kumwamini mume wako kwenye vitu hivyo, tafadhali simu ya mwanaume achana nayo. Sasa hivi watu maisha ni magumu, watu wanajitongozesha sana kwa waume zetu. Nawaambia ukweli. Kwa hiyo kama mume wako ilifika kipindi akabadilika akakwambia usishike simu, kumbuka kwa nini amefikia hapo. Mtu unaweza kuomba ushauri, mimi tulikuwa tunaishi na mume wangu vizuri ndani ya miaka 3, lakini ghafla nilipozaa mtoto wa pili nikaona ameanza kuficha simu, kumbe hata simu yenyewe haina chochote. Aliona tu wewe na yeye mnagombana sana kwa sababu ya simu. Mimi nadhani mwanamke unanielewa vizuri tu, eh? Kuna watu hapa wanaishi na waume zao na miaka 10, hata password ya simu za waume zao hawaifahamu. Na sio kwamba wanaiogopa tu simu ya waume zao, au sio kwamba hawapatagi nafasi ya kushika. Ikifika siku anaweza kumwambia mume wangu, naomba toa password nishike simu yako. Mume anampa vizuri tu. Ila mwanaume hapendi kuchunguzwa kila siku. Wewe akishafika tayari unampokea simu, unajifanya unaangalia movie, mara umeshatoka kwenye movie umeingia kwenye message, umetoka kwenye message umeenda WhatsApp, umetoka WhatsApp sijui umeenda wapi. Yaani unamfuatilia mwanaume mpaka anashindwa hata kunywa maji. Ndio maana akaamua tu hii simu kila mtu akae na simu yake. Mwanaume, mimi nakukanya sana kwenye hili swala. Tengeneza sana kuzoeleka na mke wako, utakuja kuniambia. Watu leo hii wanateseka na vitu vya namna hiyo. Usionyeshe tabia ambayo unajua hiyo sio tabia ya maisha yako yote. Yaani mimi nakusihi sana jamani, mnapokutana kwenye maisha ya ndoa, kila mtu ajitahidi kuwa mkweli wa tabia fulani kwa mwenzake. Yaani mwache mke wako azoee kufahamu kwamba wewe ni mwanaume ambaye unapenda mpira, siku moja unaweza ukarudi saa 4, siku moja unaweza ukarudi saa 3, na siku nyingine unaweza ukarudi saa 12. Mwache mke wako awe anajua hauna ratiba maalum. Maisha yako yatakuwa mepesi kabisa. Ila ukaanza kurudi saa 12, siku utakayorudi saa 3 ugomvi ni kama ulilala nje. Kwa sababu hajakuzoea. Tengeneza utaratibu ambao unajua haya ndiyo maisha yangu ya siku zote. We kama kwenye ujana wako wote ulikuwa unarudi nyumbani saa 12, rudi saa 12. Lakini kama unajijua ulikuwa unapitia kuangalia mpira, unarudi saa 3, saa 4, muonyeshe mke wako mapema ajue kwamba huo ni utaratibu wa maisha yako. Hivyo ndivyo atakavyozoea.
Mtakuja kuanza kugombana huko mbeleni kwa vitu vidogo sana kwa sababu ya namna wewe umemzoesha. Nadhani umenielewa vizuri sana. Hiyo simu yako hiyo, sawa, mke wako wage anaiangalia, lakini weka password unayoijua wewe, iwe yani kuchunguzana kuwe na mipaka. Mke wako akitaka simu yako mpe, ila password yako unaweza ukaamua asijue, sio lazima. Akiomba mpe, yani sio kwamba wewe unamnyima, akiomba mpe. Na wakati mwingine usipojisikia usimpe pia. Asizoee, ajue kabisa kila mtu ana simu yake. Kwa nini mwanze kugombana kwa ajili ya simu? Mzoeshe mke wako utaratibu wa maisha ambayo unajua kwenye maisha yetu yote tutaishi hivi. Ila mimi nawaambia kwenye simu, tafadhali sana, kwenye simu msizoeshane kwenye simu. Kwenye simu zina mambo mengi sana na itavunja ndoa yenu hiyo. Kwa sababu una mke ambaye unampa simu lakini yeye sio muelewa. Kwa hiyo kaka yangu, natumaini umenielewa. Kaa ukijua kabisa na ukumbuke kwenye akili yako utaratibu unaoanzisha mwanzoni mwa ndoa yenu, hivyo ndivyo mwanamke atakavyokuzoea. Anajua maisha yenu yanatakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo siku ukianza ghafla, oh mimi sijui kila mtu abaki na simu yake, mara umeanza kurudi saa 4, ugomvi wake utakuwa ni mkubwa sana. Itaonekana wewe kuna mabadiliko makubwa unayo kwenye maisha yako, na wakati uko vile vile. Kuna wakati mwanamke wako anasema mimi mume wangu amebadilika, kumbe hujabadilika. Hiyo sasa ndio ilikuwa lifestyle yako hata kabla ya kumuoa. Kwa hiyo wewe ukioa, onyesha tu lifestyle yako ambayo umezoea kuishi siku zote, mke wako azoee hivyo. Sio unaanza kumfanya mwanamke wako akuzoee kama mtu wa saa 12 wakati unajijua kuna kipindi unapitiaga kwenye mpira unarudi saa 4. Hiyo ni makosa. Sio unaanza kumzoesha mke wako kuizoea simu yako na wakati unajua kuna wadada wanajitongozesha kwenye simu yako na umempima mke wako, umemuona kabisa huyu sio mtu wa kunielewa. Acha kutengeneza taharuki. Jiwekee mipaka wewe mwenyewe. Kila mtu aishi na simu yake. Na siku akiomba mpe, kama unajua kabisa hakuna mabaya mpe. Mimi sitaki kusema muogopane simu zenu, ila ninachotaka kusema ni kwamba iwe ina mipaka. Mke wako awe anashika simu yako kwa mipaka, asiwe anaijua password yako. Mtakuja kuingia kwenye migogoro mikubwa nyinyi kwa ajili ya vitu vya kipuuzi. Mimi nawaambia ukweli. Na haya mambo ukiona nimezungumza, nimeshayaona sana yanaleta migogoro kwenye ndoa za baadhi ya watu.